Wananchi mnalalamika, mnalalamika, mnalalamika.
Sisi kwanza mimi nimefurahi sana. Nimefurahi mno kwelikweli yani. Nimefurahi kwa sababu jiwe ambao tulilirusha tumeshasikia kelele. Watu ambao tumewashutumu bahati mbaya sana hawajatoka wao public kujibu, wamejibiwa na watu waliowatuma. Kwa hiyo sisi tumepiga mstari na tuwaambie hawa panyarodi warudi watengeneze ajenda nyingine. Hii tumeshaisanua na tumeifyatua, kwa sababu sisi hatujasemezana na mtu mwingine yeyote. Mtu anawajibia tuliowasema sisi. Maana yake unajua nini hapa? Kwamba tumeharibu mipango yao, tumeshtukia mipango yao. Watu walikuwa na set ya ajenda hapa, wanatumatuma watu wakimhoji kocha wa maswali kama wamwandikia kwenye simu hivi, mpanikishe kocha sio na nini. Sasa hiyo jambo haliwezi kuwa kutokea kwa Yanga. Mimi nina experience kwenye hii kazi, kwenye uandishi wa habari na uzoefu. Nimekaa nikaangalia huu nikaona hii michezo hii. Hii michezo hii. Nikafyatua, nilifyatua tu hivi. Ndani ya nusu saa watu wanaanza kutetea, milio inasikika, wanaanza kutetea huko. Mwacheni, mnalalamikia sana. Tumewalalamikia nyie, mbona inawauma? Lakini tumefuata tukajua, kumbe huyu ndo kamtuma huyu. Sasa tumepitia ujumbe huu, salamu zimefika. Utasikia tena. Wewe sikia maneno yangu, utasikia tena. Hii ajenda hii sio ya nini? Utaisikia tena. Tushaifyatua hii. Kimya sasa hivi. Yaani walijua kama hatutajua. Sasa sisi wataalamu. Sisi wataalamu kabisa wa hizi kazi. Tumekaa tumeangalia tukasema onge tumfyatue, tukimfyatua huyu aliyemtuma atakuja tu mbele. Na kweli kaja. Kweli kaja. Kajitokeza mwenye mbele. Kama kalishwa dawa vile. Anaanza kumtetea, sisi tunadili naye tukajua huyu ndo kamtuma. Kwa hiyo tulivyompiga huyu kaenda kulia, kwa huyu kaenda kulia, huyu anaanza kumtetea. Tukasema safi. Hawa tena hawatafanya mazungumzo mengine yote. Ataanza kuogopa, sababu tunafyatua tu sasa hivi sisi.
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba kuanzia hivi sasa lile ambalo wananchi mlikuwa mnalitaka ndio litakwenda kuanza.
Yaani sio tulikuwa tunaitaka. Tulichokuwa tumekihisi kwamba hii ni michezo, na ni kweli michezo imedhihiri kwamba hawa watu walipanga hili jambo. Sasa wanaumiza kichwa, Yanga wamelishtukiaje mapema? Yaani Yanga wameshtukiaje huu mchezo? Kwa sababu wameshtukiaje watu ambao tumewatuma? Wao ndio wanaanza kuwatetea sasa waliowatuma. Tukaambia tulieni, dawa imeingia hiyo. Ndio sababu tulieni sisi tunapiga pigo moja tunakaa tunawatazama. Na kweli wakajaa kwenye mfumo.
Nini kinaendelea?
Yaani tumwapiga papa afu tumekaa pembeni wamejaa kwenye mfumo, wamekuja wote. Aliyetumwa Usinga, aliyetumwa nani, wamekuja wote barazani kuja kulalamika. Yanga hivi na hivi, Yanga hivi na hivi, Yanga hivi na hivi. Kama tulieni nyie, sisi akili kubwa. Hiyo ajenda tushaifyatua, tengenezeni nyingine. Yaani unajua kwenye maisha wanasemaga akili ndogo haiwezi kaendesha akili kubwa. Yanga hapa ni akili kubwa. Kwa hiyo akili kuu ndogo zinaanzisha mambo michongo michongo, afu tunaichukia, tunafyatua. Tukifyatua fuse, moto unatoka huku. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anaelewa kama hao wamefyatua huku, kwa hiyo moto umetoka huku. Hawa ndio waliwatuma hawa. Kwa hiyo tushawashughulikia, hawarudi tena.
Na hiyo semaji ulikuwa unajaribu kuangalia ni nani ambaye
amewapa hii kazi, amewapa hii ajenda. Maana kuna ajenda
kwamba ile wala haikuwa na maana.
Kuna ajenda imetengenezwa kwamba tuilaumu Yanga kushinda goli moja. Na hii ajenda tunaifanyaje? Tupitie kwa baadhi ya watu. Watu ambao hawana tu weledi weledi ndio wanatafutwa. Umeelewa? Ma keyboard warrior wanatafutwa. Basi. Sasa bahati mbaya sana ikaenda kwa watu wengine ambao hatukuwatarajia. Kwa sisi tukawafyatua watu wengine. Baada ya kuwafyatua sasa hawa waliotengeneza ajenda ndio wamekuja juu sasa kutaka kujibu. Bwana msiwalaumu sana watu. Sasa wewe unaumia nini? Mechi kacheza Yanga. Yanga na mlaumu mtu wake. Wewe mtu wa tatu. Washo la nini la kuwasha? Washo la nini? Sisi tunamlaumu huyu. We hatujakutaja. Wewe washo limekupata wapi? Kutu nini? Tukagundua huyu ndo kamtuma huyu. Huyu ndo kamtuma, ndo maana ameshtuka. Aya, wamejuaje hawa?
Na umesikia anasema eti kama ni kulalamika hivi sasa mtalalamika eti na milango yote ya fahamu.
Ndio maana nasemaje? Wewe hujaguswa na hilo jambo, unawashwa nini? Kama wewe kweli ufanye hayo mambo, nini kinakuwasha? Unawashwa washwa nini? Sisi tukimlaumu mtu mwingine, wewe kinakuwasha nini yani? Unashinda kukaa ukatuliza vizuri, kinakuwasha nini wewe? Muda wote unarukaruka unatoa maneno na hujasemwa wewe, unajishtukia nini? Tumieni akili nyie waandishi wa habari. Yaani wewe unajishtukia nini wakati Yanga hawajakusema wewe? Unajishtukia nini?
Sisi tucheze boli, sisi tumemshtukia mtu fulani, tumepindua, tumeblock huko.
Kwamba ulikuwa mtego.
Michezo, mitego, michezo. Sasa aliyetuma ndo akajitokeza mbele, kaja, wewe ndo umemtuma kumbe huyu. Sisi akili kubwa wewe. Watengeneze ajenda nyingine, hiyo tushaifyatua hiyo. Tuendelee. Uzuri ni kwamba ligi ilivyoanza hapa, sisi Yanga mechi 3 pointi 9. Ule msimamo ule ukiutazama vizuri, aliyekuwa juu yetu ndio anajua vizuri maumivu ya goli moja yalivyo.